Maneno kukatisha tamaa.
Diamond Platnumz amefunguka kwa mara ya kwanza baada ya siku ya jana kushindwa kufanya show kwenye tamasha la Furahi City Festival huko nchini Kenya. Na imani yeye ndo alikuwa main artist, so alishindwa kutumbuiza kutokana na vurugu ambazo zilianzishwa sio na shabiki wala mtu mwingine, zilianzishwa na msanii mwenzake wa muziki kutokea huko nchini Kenya, Willy Paul Msafi. Alianzisha vurugu, kitendo kilichopelekea Diamond Platnumz kushindwa kupanda kwenye stage na kutumbuiza. So kwa mara ya kwanza, for the first time, Diamond Platnumz amefunguka baada ya siku ya jana kushindwa kutumbuiza kwenye show hiyo. Amefunguka kupitia ukurasa wake, sio ukurasa wake kumradhi, kwenye sehemu ya comment katika posti ya Eric Omondi. Eric Omondi baada ya siku ya jana kufanyika kwa hayo masekeseke, leo hii ameposti andiko hili akaandika, "It may tarry but it will surely come to pass. Mungu halali. We fought for Kenyan artists and music for 2 years non-stop. I believe in one principle, just plant, you'll harvest later. We were tear gassed, even arrested for pushing equal treatment and pay for Kenyan artists. Our demands were simple. Equal treatment, Kenyan artists hawanaga VIP tents backstage while wengine huwekewa white sofa sets, black tea, white tea, assorted foods, pombe brand zote, police bouncers while a Kenyan artist husimama kando ya stage ama nyuma ya tent. I have witnessed the numerous times Kenyan artists begging at the entrance for security to allow their teams, I mean managers pamoja na dancers, to enter the venue while our international brothers and sisters arrive in motorcades of up to 15 cars. There is a lot going on in Kenya today, but one thing I'm sure, a lot is going to change. We'll harvest, our time is near." So it seems like Eric Omondi amefurahia kile ambacho kimetokea siku ya jana. Ana imani au anahisi pengine harakati zao za kuchezeka kwa asilimia 75 ya muziki wa Kenya huko nchini Kenya kwamba zimeanza kuzaa matunda. Kitu ambacho baadhi ya wasanii kutokea nchini Kenya wanakipanda ni chuki. Yaani wamepanda chuki baina ya wasanii wa Kenya waanze kuwachukia wasanii wa Tanzania ambao wakienda kule wanapewa ile VIP treatment. So wamepanda hiyo chuki kwa baadhi ya wasanii, chuki imemea. This time around wanajaribu kupanda chuki kwa mashabiki, na baadhi ya mashabiki naona chuki hiyo imeanza kufanya kazi. Jana kama ulibahatika kutazama ile show, kuna muda baadhi ya mashabiki walianza kuimba "Poze poze poze" na vitu vingine kama hivyo. Kuna muda Rayvanny alikuwa ana perform, wanaimba "Poze poze poze". Diamond Platnumz wakati ambao ilibidi apande na Willy Pozee akawa anafanya fujo, mashabiki pia wakawa wanaimba hivyo hivyo. So hiyo chuki imeanza kumea pia kwa baadhi ya mashabiki, which is sio sawa. Diamond Platnumz amejibu andiko hilo la Eric Omondi kwa kumwambia kwamba, naomba nisome andiko la Diamond. "My brother Eric, mafanikio hayaji kwa kuwekea chuki wengine, bali yanakuja kwa kuongeza juhudi, kisha Mungu naye atakubariki. Wewe ni moja ya mfano mzuri kwenye hili. Ulishakuja zaidi ya mara 10 Tanzania kufanya shows as the headliner, na siku zote ulipokewa kwa upendo. Hukuwahi kusikia stand-up comedians yoyote yule akikuletea chuki ama kusikia wakisema wanaonewa, wala kampeni za we want 7% Tanzanian comedians. Walijiassess wakaona nini wafanye ili nao wafanikiwe, wakaweka bidii, zikaanzishwa Cheka Tu, Watu Baki na platforms nyingine mbalimbali za stand up comedy ambazo zikazalisha stand up comedians wengi, na leo hii nao wananufaika na kazi zao. Juzi tu alikuja Ben hapa Tanzania na watu walimpokea kwa upendo na kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Afrika Mashariki ni nchi zinazoishi kwa upendo na ushirikiano. Jitahidi kuhamasisha upendo na ushirikiano na kuweka bidii kwenye kazi instead ya kuwafunza wasanii wenu watuwekee chuki, maana sio solution ya kufanikiwa. Well said. Jamani, Diamond Platnumz kanyosha sana maelezo. Kama hujaelewa hapa utakuwa na chuki zako binafsi. Mimi naomba niwashauri wasanii wa Kenya. Kuna wakati hapa Tanzania ulikuwa ukienda kwenye sehemu za starehe, asilimia 75 ya nyimbo ambazo zilikuwa zinapigwa zilikuwa ni za wasanii kutoka Nigeria. Kipindi hicho kulikuwa hakuna mapiano. Wale wahenga wenzangu watakuwa wanakumbuka hiyo, wale ambao wanaendaga kwenye sehemu hizo za starehe, right? Asilimia 75 ya ngoma ambazo zilikuwa zinachezwa ni za wa Nigeria. Unakuta inatoka hii inaingia hii, inatoka hii inaingia hii. Lakini wasanii wa Tanzania hawakutaka hiyo 70%, sijui chezeni ngoma zetu kwa asilimia 75 kwa kwenye sehemu za starehe. Uwezo kumwambia mtu acheze ngoma kwa lazima wakati ngoma yako Haipendwi na watu. Mtu anafanya kile kitu ambacho kinauzika kwenye biashara yake. So huwezi ukamlazimisha mtu eti chezeni ngoma za Kilichofanyika ni wasanii wa Tanzania walianza kubadilika na kuanza kuachia magoma ya kuchezeka na ambayo yatapendwa kwa kwenye sehemu za starehe. Leo hii ukienda kwenye sehemu za starehe, asilimia 75 zinachezwa ngoma za wasanii wa Tanzania, alafu wengine ndo wanagawana hizo 25 zilizobaki. Nyie mtakuwa mashahidi wa hilo. Ila kuna kipindi hapa hapa Tanzania asilimia 75 ulikuwa ukienda kwenye sehemu za starehe zinachezwa ngoma za Nigeria na watu kutoka nchi nyingine, alafu asilimia 25 tu ndo zinachezwa ngoma za wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo huwezi ukamlazimisha mtu kwa kuanzisha sijui kampeni za aina hiyo na kupandikiza chuki kwa mashabiki au kwa wasanii wengine waanze kuwachukia wasanii wa Tanzania, ukiamini ndio njia pekee ya kufanya mziki wa Kenya uchezwe zaidi kwenye nchi yao, au wasanii wa Tanzania wasipendwe kwenye nchi hizo. Ni kitu ambacho sidhani kama ni sawa. So Diamond Platnumz nadhani kanyosha sana maelezo humu ndani. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Onasasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install app ya Onasasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middlesimba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middlesimba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.